Ninaomba uende kwa huyo aliyekupa mimba.
Niko kawaida tu.
Mbona jibu kinyonge?
Naumia mume wangu.
Safi, wewe ni mwanaume.
I think you are strong.
As you know.
Ushaifanya naye chochote? Tena sio mara moja.
Anapenda sana kufanya starehe.
Yaani kumbe siku nikija kusikia mtu anatoka na mkaka. Eh bwana we. Mbona huwa mtu mama?
Akisogea mtu namuua.
Kwa nini mnyanyasia watoto wangu?
Kelele. Zamani bro.
Lakini alikataa.
Hakuna mtu ndani.
Ongea kweli, uko wapi?
Unastahili adhabu moja.
Endapo unajua thamani ya urafiki wangu kwako, nahitaji ubadilike.
Hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Hakuna kitu kingine zaidi ya fedha duniani.
Hatuhitaji pesa yako mzee.
Sababu kazi yetu ni ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao.
Hakikisha unarudi na mzigo.
Kumbuka tuna ulinzi, kikosi kimeshaangamia.
Yaani ananichanganya kabisa.
Nikakuta ghafla anamtolea pastor.
Afe. Mtoto nimejifungua amefariki. Kwani mwanangu amekufa?
Mimi mwenyewe ni mmoja wapo naumia nayo matukio.
Tuwape mmangu hela zinatafuta uhai, utafute mume wangu.
Nakumwambia nitoe pesa.
Siwezi toa.
Hivi mnafahamu ni kiasi gani huyu mtu anavyotusumbua?
Wewe nani yake? Ni dada yake. Unaweza kunisaidia namba yako?
Nitakuachia mawasiliano yangu.
Tunapigana simu kama kuna tatizo.
Hata hivyo nimempigia simu mara kadhaa, hakupatikana kabisa.
Nataka nilipe kisasi cha wazazi wangu. Haraka.
Niko chini ya ulinzi.
Weka mikono juu.
Watu wangu wako wapi?
Ni lazima tuwakamate kwa namna yoyote ile.
Wengine twendeni.
Muda wote unaweza kufanya chochote unachokitaji.
Mnanifahamu kama njia ya chooni.
Yaani ili mpaka liame ndani.
Takamua mate yako hayo. Na kazi ifanyike faster kwa umakini.
Unaweza kuniambia wazazi wako wako wapi? Mimi pia wazazi wangu waliuawa.
Ukiwa wewe na dada yako.
Dadangu yupo. Kwani mdogo wangu yuko wapi?
Nyinyi ni ndugu.
Kweli sisi ni ndugu.
Sheila. Huyu ni